Wangu alienda wapi?
Mama Kina.
Guys, DNA results zilitokea vile watu walikuwa wanataka, 'cause anytime we post video about Bahati, about DNA, watu wangesema that, oh, we are waiting for Bahati to come, akuja tu confirm yeye mwenyewe, but finally yesterday alikuja, muliona pale video moja kwa channel yake na zile zingine ziko all over. Ukienda TikTok wapi utazipata pale. So walienda na ule mother kwa ile hospitali pale, Dr. Thuo hapo akawasomea ya akawaambia that ni 0.0, hakuna hata kitu inaonyesha that Makokha anaweza kuwa mamake. That's when kila kitu iliharibika. Ule mother alitoka pale akilia like she was heartbroken and all that. But watu wangu, watu wamekataa hizo results. Watu wanasema that kama ni private hospital hawatakubaliana na zile results. Wanaambia Bahati aende kwa public hospital because watu wanasema, watu wamepedewa, watu wameanza kusema that Bahati kuna vile amecheza na zile results. Wa kwako, do you think Bahati can do such a thing? Because na imagine kuna watu huku nje wanalia, hata mtu anaweza ita mama. Wewe unajua vizuri ulizika mamako, alafu mtu mwingine ajitokeza akidai yeye ni mamako, unaweza enda kutamper na results aje ati asikuwe mamako? Sidhani kama Bahati amefika hapo, but hivyo ndio watu wanaona. Hiyo ni opinions za watu, hiyo ni maoni ya watu. We are not here to judge, by the way, 'cause yeah, kuna vile huyu anaona na kuna vile wewe unaona. So watu wanasema that hizo results hawatakubaliana nazo kabisa kabisa kabisa, because you know guys, hiyo sio kitu watu walikuwa na expect. Watu walikuwa wanatarajia that obvious hizi result DNA itatokea tu positive and huyu ni mama Bahati. Because guys, yeah, watu fanana, but huwezi niambia huyu mama amefanana na almost familia mzima ya Bahati, watoto wake, Majesty na ule mama wakiwa kwa pamoja, like vichwa zinafanana. Ukikaa mother na Bahati mapua zinafanana, hata sura kidogo. Kina Mweni nani wanafanana na mother. So watu wako like hapana, hakuna vile DNA itatokea hivyo. Watu wako bitter by the way, watu hawajakubali anything. Wengine bado wanasema hii ni clout, hii ni mchezo ya town. Eh? Juu hata KRG ameingililia wapi kwa hii story, but watu wanasema that hii ni mchezo ya town. Mkaribu kuona ngoma hapa. Hmm? Mkaribu kuona Bahati ametoa ngoma ya Mama Mwongo. We guys, what do you think? Because sasa hii imekuwa moto. Watu wamekataa DNA results. Watu wamesema that hawata support kitu Bahati like hawatakubali vile Bahati alikubali that si mamake. Yeah, ni sawa. Alipata si mamake, but ile kitu tunaomba asiachilie ule mother. Aendelee tu kumsaidia, amsaidie. Because hata yeye kuna shida na maybe hata yeye alikuwa anajua at least akipata mtoto wake kidogo atatulia roho na hata struggle. Hmm? So amekuja ku feel heartbroken at long last na vile ameng'ang'ana. Hmm? Huyu mama kuna pain mingi sana. Anahitaji counseling kitu ya kwanza, cause sasa kama mtoto wake si Bahati, mtoto wake ako wapi? Mtoto wake ako wapi? Na unajua alikuwa already asha settle heart yake kwa Bahati, alikuwa anajua that huyu direct anaenda kuwa mtoto wangu. Hmm? We, hii ni tricky, hii ni mbaya. Hii ni mbaya. Nilihurumia ule mama. Kwa wenye waliwatch hiyo video wanaelewa vile huyo mama alikuwa analia, the pain.
Hata mimi nilifeel heartbroken because that is not what I expected, by the way. Mimi nilikuwa nadhani that DNA itaturn out kuwa positive, na hiyo ni kitu nimeshinda kuimba kila siku. Nilikuwa najua that of course nilikuwa najua that obvious itaenda kuturn out kuwa positive. Jana ndo nilijua sijui, na tulikuwa wengi, tulikuwa wengi. By the way, ulikuwa unatarajia aje? Eh? Sasa ile kitu inashangaza sana ni like tung'ang'ana hivyo vyote alafu tukuje kupata baadaye ilikuwa mchezo ya town. Mungu wangu. Bahati tunamjua, lakini anaweza kuwa sasa amechange tactic yake kwa sababu anajua watu already washamzoea na kiki. Maybe aliamua kuitake na kuipeleka na direction nyingine atuchanganye. You know, anything can happen. Na hii mtandao huku ni mwenye ako na akili ndio ana survive. You know? Unajua guys, hii kushinda ukitajatajwa ni kumaanisha kuna kitu, kuna kakitu kana flow vizuri sana. Na hao ni watu wenye watakangi like wakae bila kuongelelewa. So they can do anything. Wabaki tu relevant like, eh? Mshai realize the more watu wana search, wanakusearch, the more kazi yako inakuwa recommended. So you never know. You never know. Maybe hata tulichezewa na hatujui. It's either tulichezewa ama ni kweli vile kuko, ama vile watu wanasema Bahati alipana pesa, na ndio to prove huyu mama hata tafuta OC, lakini hata akitafuta OC, nani mwenye pesa eh? Atapitia pitia pitia huku. But sioni vile mtu anaweza kataa mzazi wake aende alipane DNA itoke ikuwa negative, sidhani. Hiyo ni kitu ngumu by the way, hiyo ni kitu ngumu. Watu huku nje wanalia, at least watu wanaweza enda kuwatembelea, watu wanaweza ita mama, watu wanaweza wa surprise kule wakiwaita mama, but sidhani kama Bahati anaweza fanya kitu kama ile. Hebu tutulie tuone vile sasa hii kitu itatupeleka. Hiyo story ijaanza sahi, ni kitu ya last year. Ni kitu tumeshinda hapa kuiongelelea all the time. Ndio hii sasa tumetoka mikono tupu, tumeinua mikono juu. We are failures. Tulikuwa tunadhani tutawin, but we failed. Watu wanasema that is perfect DNA bwana, ni kuongana iliongana, so mimi sijui. Wewe unaona aje kuliongana? Na wenye mnasema that, you know guys, hii time yote Diana hajakuwa kwa, hatujakuwa tukimwona, but right now after DNA zimenini, tumeona ameanza kupost post, yani wame reunite na Bahati, wame refollow each other kwa walikuwa wame unfollow each other. Watu wanasema that oh, huyu alikuwa amekasirika juu ya ile DNA, sijui hata ni amechangia. Guys, tuache kuinclude mtu mwenyewe, hata mwenyewe hatujaisikia akiongelelea anything about his story by the way, na tunangoja hiyo part yake akuje pia, cause tunataka kuona hiyo part yake yeye alionaje from day one vile huyu mama alijitokeza kuja tuambie, cause hajaiongelelea kitu kuhusu history yote. So guys, let me know what you think. Unaonaje? Bahati alitamba na results ama vile ziko sawa? Wacha nijue. Subscribe, like, comment and share. We meet on the next video. Bye bye.